Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Motifi Don, producer huyu, kuweza kutangaza kwamba Tanasha bwana anataka kuachia ngoma ambayo ameifanya na Ricardo Banks hivi karibuni, na huyo Motifi Don ambaye ni producer ndo aliyetengeneza beat na nini na kila kitu.
Yep. Yep. Kila kitu.
So mashabiki hapa bwana naona wanaanza kulalamika kwamba Tanasha aga kila siku anatuahidi tu, lakini inakuwa ni shida kutoa kwake ngoma.
Yaani kwamba nawaahidi kwamba nafanya kitu fulani kwa ajili ya mashabiki zangu hakitimii. Ni kama wanavyomlaumu kama kuna watu ambao wanamlaumu sana Harmonize, naye Harmonize huwa anawaahidi vitu kwamba nataka nifanye kitu fulani, nataka niachie kitu fulani, alafu hawakioni.
Nachukua muda mrefu.
Like sometimes waga ni ratiba zinakuwa zimebanana, yani mambo ya kuingiliana hivi nini, wewe umepanga kweli mwezi wa ngapi niachie kitu fulani, alafu ratiba pale katikati naingia, sema da, sasa hapa nikisema niachie kile kitu maana yake hakitaenda, na mimi nataka kile kitu kifikie mbali zaidi, yani kipokelewe kwa ukubwa, inabidi nipige chini.
Alafu akiona. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sio kwamba mtu anapoacha ndo anamaanisha kwamba labda anawaahidi si au hana kitu.
Alafu anadanganya.
Hapana, hakuna msanii ambaye anapenda kuja, kwa sababu kuwadanganya ni kupoteza mashabiki,
Ya, alafu ni kupoteza imani.
imani kwa watu. So hapa na Together waanze kuleta habari za uongo, tunawapa watu mataifa ya uongo. Unajua kinachoendelea sasa hivi, Diamond ameoa wanawake wawili, alafu kuja kwamba ni uongo. Walikuwa na kuamini kwamba waga na jamaa anatupaga vitu konki sana vya kweli, alafu ukuta ni uongo. Sema siku hizi huyu jamaa ameshakuwa muongo muongo, unajipotezea imani.
Vichwa vya habari vya uongo, habari za uongo.
Kwa unaweza kujipotezea imani kwa watu ambao ni mashabiki zako.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo sio kina Tanasha wakiona wanakuahidi kitu alafu hatimizi, usichukue kwamba yule jamaa ni muongo, ila tukubanana, majukumu yanakuwa ni mengi.
Ndio. Au sometimes wanakuwa wanapitisha mweti.
Kwamba mara moja moja, ya nataka niachie album, hi guys, nataka Tanasha aga ni moto.
Tuchache chache lakini wanakuwa wanapitisha mweti. Kama anasemaje?
Unajua umsikia hi guys, yani hapo anaanza kuwapa sa story. Tulikuwa Mombasa, actually nimechoka, yani vile unajua zile. Au mwisho wa siku naambia nataka niachie album mbili huu mwaka. Kwa hiyo hapa ameshawapanga kwanza, ameshakaa chini, hi guys, yani yeye anawavuta kwanza, mnatulia sasa. Anaanza
Lakini Tanasha sasa baada ya huyo Motifi Don kusema kwamba Tanasha anataka kuachia ngoma na Ricardo Banks, Tanasha akaja akasema mad, alafu akaweka fire. Sasa kuna shabiki hapa mmoja akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, hizi hiti unazotutangaziaga zinaendaga wapi jamani mpenzi wangu?
Anaanza vizuri kabisa.
Kwamba hizi hiti ambazo unatutangaziaga wapi zinaendaga jamani mpenzi? Unajua mtu akikuita mpenzi, alafu ni mdada anaitwa Sash.
Kwamba okay.
Amesema mpenzi, yani shoga yangu mpenzi, rafiki yangu.
Kila siku unatuahidi.
Hizi hiti ambazo unatutangaziaga zinaendaga wapi?
Zinaendaga wapi? Okay.
Alafu kusema kwamba mara Nandy. Kama hii ya Nandy, kumbe hata kushuta hawajashoot.
Ni nyingi sana. Unaona sasa, kwa sababu Nandy alikuwa busy. Na alikuwa busy na Mopao, alafu yeye naye alikuwa busy na Babeni J.
Nandy alikuwa busy na nani na Mopao.
Au yeye alikuwa busy, lakini huyu hapa alimkuta yuko busy.
Nadhani kwa sababu alisema kwamba hawajashoot kwenye live ile.
Okay.
So nadhani kipindi anakuja hapo alikuwa ameshapanga na nini, alafu Mopao pia akafika.
Kwa amefika.
Au Tanasha au ratiba hapo ilikuwaje?
Lakini
Yaani Mopao maana yake alikuwa kwenye ratiba.
kwa sababu mimi naamini, kwa sababu unajua Tanasha kafika. Alikuwa yani manake Nandy alikuwa anajua mimi na kuna mtu anakuja.
Anakuja.
Halafu tena Natasha tena anakuja.
Tena
Sasa kwa sababu ukija kuangalia amefika kama leo kesho yake ndo alikuja nani Mopao. Alikuja yani alikuja Tanasha amefika leo, Mopao moya akafika.
Kesho Mopao.
Kwa maana yake Nandy au alikuwa anajua kwamba mimi kuna watu wanakuja. Kwa hiyo alikuwa kama sio Nandy, kama sio Tanasha, kama Tanasha ndo alikuwa anaanza basi angemzuia Mopao, naomba usije kwa muda huu na shughuli.
Na ratiba.
Kama ni Tanasha angeambiwa sasa Jumanne anakuja Mopao. Alafu ile Mopao unajua mtu wa ruti nyingi, subiri kwanza kwa sababu upo karibu hapa, tutafanya tu hii kazi.
Kwa Tanasha subiri kwanza.
Au aliamua au alikuja tu kwa Mondi kuleta mtoto.
Hawajashoot sasa.
Si unajua aliamua tu kuchenga hivi ili kwamba sionekane ameleta mtoto ni Kanandi.
Inawezekana. Nikasingizia Kanandi sikarafiki kangu kale.
Hata nikikasingizia kana makuu fresh.
Akana shida. Lakini ukimsingizia mtu kama Zari, hamna.
Kwa mnawashiana kwamba mimi nimekuita.
Ngoja nikape Kanandi, akachukua Nandy, chukua mzigo utajua utapeleka wapi.
Nandy nimekuja kufanya sio kwamba na kumbe alikuwa anataka aje, kwa sababu ukiangalia hata maelezo ya Diamond, wewe mtu alikuwa amekuja alikuwa ameleta mtoto, kwa sababu anasema Diamond kwamba nilipanga kwanza wiki ilikuwa natakiwa aje Hamisa, ila ikabidi aje Na waje wakina, kwa sababu walikuwa sema wanakuja Bongo, sema basi waje wao kwanza, afu Hamisa kwanza kwa sema sio kwamba walikuwa wamekuja tu kwa ajili ya kuleta mtoto.
Kuja kufanya kazi na Nandy. Lakini Diamond pia anasema kwamba walikuwa wamekuja kwa ajili ya kazi.
Ya kazi ya nani ya na Nandy. Okay. Ila asisema kwamba ila kuna ile ambayo anasema kwamba hivi alikuwa anatakiwa aanze Hamisa.
Yaani alikuwa anatakiwa aanze Hamisa, sema wale wakawa tayari na ratiba na Nandy ya kuja Bongo, so nikasema basi nyinyi njooni tu.
Kuleta mtoto. Ratiba ya kuja tena huku Bongo, sema Njoni tu. Okay.
Kwa maana yake alikuja huku kwa ajili ya kufanya kazi, lakini kazi ndio hivyo haikufanyika kwa sababu alikuwa busy na nani?
Kwa ajili ya kazi haikufanyika. Na Mpao.
Na Mopao. So anasema mara Nandy, mara Otile Brown. Ulionaga juzi hiyo?
Ya, walikuwa studio? Ya, walikuwa studio.
Akasema you know what?
Soon.
Soon.
Next sini kinachokuja kutokea ni hatari sana.
Otile Brown.
Unajua tu Otile Brown mambo yake na mimi tukishakutana ni hatari, tunalipua. Kwa hiyo Otile Brown manake au ndo zile ambayo ndo Nandy nani Tanasha Spombi ana vitu vingi store mpaka anashindwa ipi ianze.
Akasema mara Mario.
Hivi na Mario?
Wasema mara Bad Boy na wasanii kutoka UK.
Zile ambayo anasemaga mara UK.
UK. Wakasema wasanii kutoka Jamaica.
Okay.
Nani yule Sanshare?
Ya, yule mdada yule.
Ya, msanii kutoka Nigeria.
Wa Nigeria inawezekana ndo huyo huyo ambao tumemwona huyo Ricardo Banks.
Nigeria si ndio Ricardo Banks. Akasema please toa ngoma mama. Stop to promises, kwamba stop to promises, I love you.
Safi sana. Yaani yeye kaongea kitu cha point sana.
Kwamba zinaendaga wapi?
Kwamba ahadi zinakuwa nyingi. Yaani ahadi zina
Hizi hit ambazo naziahidi. Mara Bad Boy, Mario, Sanshare, Jamaica, UK, Nigeria, Otile Brown, Nandy, nani?
Wapi na wapi? Hatuzioni.
Toa basi.
Unatoa hata moja, inabidi kama kwa maana yake unachomshauri ni kwamba akishaahidi kwamba anataka atoe ngoma fulani.
Ila Tanasha kweli, ila Tanasha naweza nikasema ni mmoja kati ya mtu ambaye ametoa ahadi nyingi sana kuliko hata Harmonize.
Si hatari. Kama hadi unajua Mario ndo nimemuona sasa hivi mwa.
Yani
Kumbe na yeye shaga watu wako makini.
watu wanafuatilia.
Au shaga kwamba anataka nitoe ngoma na Mario si.
Sema Tanasha sasa nitakiwa aje atoe ngoma kama mbili hivi. Atoe ngoma kwanza Nandy, atoe na Otile Brown, atoe na huyu nani?
Huyo okay.
Na huyu Ricardo Banks.
Ili awazime watu. Kwamba watu sio kama mimi ipi.
Ila sasa jamani mimi zipo. Nashindoga nitoe ipi?
Lakini yeye alisema kwamba hivi na ngoma nyingi huu mwaka mpaka nachanganyikiwa ni ipi nianze. Yaani store library zipo za kutosha. Kwa hiyo sometime ni muda tu, swala la muda, tumpe tu muda, atakuja ataanza kuachia magoma.
Tumpe muda.
Tumpe muda. Mimi naamini Tanasha kwa sababu ndo kazi yake. Hana kazi nyingine ambayo anasema kwamba labda anaweza kuwa anamuingizia kipato tofauti na muziki, labda na yale mambo ya endorsement nini.
Kwa anazunguka anaenda anarudi hapa hapa ndo kwenye muziki.
Kwa maana yake hata muda sio mrefu tutakuja tuone mambo burudani.
Hapa naona huyu hapa akasema kwamba wewe toa moja kwanza basi. Kama waona ni kutoa toa ngu, kama ni kutoa toa tu ngoma na zalia ni rahisi. Kwamba start she will follow you. Anasema allow her take your time.
Tumpe muda.
Tumpe muda.
Kwamba atatoa tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.